Njia za kudumisha mahusiano na mwanamke ambaye ni mwanamke mwema, okay, ambaye uko naye kwenye mahusiano. Wewe kama ni muumini wangu au umesubscribe kwenye channel yangu, siku zote huwaga unaona nasisitiza kwamba usiwe kwenye mahusiano na mwanamke asiyekupenda. Usiingie kwenye mahusiano na mwanamke asiyeonyesha kuwa nia na nia ya kutaka kuwa na wewe. Usiingie kwenye mahusiano na mwanamke ambaye kila siku unahitaji kumshawishi kwamba anahitaji kuwa na wewe. Yaani unatakiwa uwe kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anataka kuwa kwenye mahusiano na wewe. Kashaamini kwamba wewe ndio mtu wake. Okay? Sasa ili kudumisha mahusiano na mwanamke huyu, kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uwe unavifanya kwenye mahusiano ili kudumisha mahusiano na mwanamke. Yaani unabidi ujue kitu kimoja kwamba kuwa na mahusiano ni jambo jingine, kumattract mwanamke ni jambo jingine. Yaani kuna ni vitu tofauti tofauti. Unaweza ukawa mzuri katika kumattract mwanamke lakini sio mzuri katika kudumisha mapenzi na mwanamke. Unanielewa? Okay. Sasa nitakupa njia tatu ambazo hizi ukizifuata mahusiano yako yatadumu na mwanamke wako. Jambo la kwanza, unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke, jitahidi kuboresha maisha yako kila siku. Yaani usibaki nyuma. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kama mwanamke wako alikukuta labda una labda tuseme katika elimu, alikukuta labda una diploma, tafuta degree. Yaani kila siku una grow. Kama alikukuta unaishi kwenye nyumba yenye chumba kimoja, tafuta, tamani kuwa na nyumba yenye vyumba viwili au vitatu au zaidi. Yaani kila siku una grow. Usiwe umebaki pale pale tu kimaisha, yani kila siku. Unaona? Hiyo ndio njia unamfanya mwanamke ajisikie furaha kuwa nawe. Kumbuka mwanamke ni anafuata, wewe ni kiongozi. Sasa wewe mwenyewe usingependa kuwa katika uwe na kiongozi ambaye haendelei, yani hana kitu bora. Kila siku iko vile vile tu, hamna. Wanawake hawajaumbiwa hivyo. Yaani kila siku unatakiwa ugrow. Kila siku unatakiwa ugrow, kipato chako kiongezeke kila siku. Yaani maisha yako unapoenda kujiangalia, watu wanapokuangalia kipindi mnaanza naye mahusiano na kipindi baada ya miaka 2 au 5 au 10 mbeleni, wanaona kuna development ipo. Yaani mnaelekea sehemu fulani. Mwanamke awe na ile kwamba mnaelekea sehemu fulani. Mwanamke anapokuona umepoteza maono, yaani wewe unaishi tu ili mradi, unaona mwanamke unamkata stimu. Hata wewe mwanamke mwema vipi, hata wewe mwanamke mvumilivu vipi, kumbuka mke wako sio mama yako. Mama yako ndo anaweza kukuvumilia katika shida na raha. Mke wako ni msaidizi wako, amekuja kusupport vision yako. Kwa hiyo unatakiwa ugrow kila siku, usiwe mtu wa kuridhika. Unatakiwa uone kila siku maisha yako yanazidi kuwa bora zaidi. Hata kwa mfano labda umepata crisis, labda umepata majanga fulani, labda umefilisika, umetapeliwa, umefeli kimaisha, umerudi nyuma. Mwanamke mwema hata kama awe mzuri vipi, awe mwanamke mvumilivu vipi, ili mradi ni mke wako, kuna muda ambao anaweza kukuvumilia. Unanielewa? Mwanamke muovu ni siku hiyo hiyo umecollapse na yeye anaondoka na kuacha, au anaanza kukuvunjia heshima au nini. Lakini mwanamke mwema au mwanamke anayejitambua atakupa muda wa wewe kurudi kama zamani au kuwa bora zaidi. Kwa mfano kama labda ulikuwa ni tajiri, mnaishi maisha fulani mazuri, una gari, una nyumba nzuri nini, ukafilisika labda, mkarudi zero, hamna pa kukaa, hamna nini, mnaishi kwa wazazi na vitu kama hivyo. Mwanamke mbaya au mwanamke ambaye hayuko vizuri, sio mke mwema, muda ule ule atakukimbia, atakuacha na nini na nini. Lakini mwanamke mwema, haijalishi awe mwema kiasi gani, atakupa muda wa wewe kujipanga. Unanielewa? Wa wewe kujiandaa sasa kurudisha yale maisha aliyokukuta nayo kipindi una approach au bora zaidi. Unanielewa? Kuna muda atakupa. Inaweza ikawa miaka 2 au inaweza kukupa mwaka mmoja. Sasa wewe usikae kama zezeta. Unanielewa? Ukasema mwanamke wangu ananivumilia tu, huyu mwanamke ana shida, ukarelax na ile hali kwamba kipindi mnaanza naye mahusiano ulikuwa katika maisha fulani ya juu, sasa uko nyuma kuliko vile. Alafu wewe ukarelax ukasema mwanamke wangu mwenyewe haongei, ananivumilia. No. Kumbuka hii sentence. Mke wako na mwanamke wako au mwanamke wako sio mama yako. Mama yako ndo anaweza kukuvumilia katika. Watu wengi wanataka kuwageuza wake zao kuwa mama zao. Yaani hapa ndo mnakosea, mnawatesa. Hata kama ni mwanamke mzuri unamtesa, hata kama ni mwanamke mwema unamuonea, yaani unampa majukumu ya mama yako akulee. Hamna. Yaani wewe ndo unatakiwa uprotect, uhakikishe yuko safe. Kwa hiyo mwanamke atakupa muda akiamini kwamba utarudi katika ile yako hali yako kama ya zamani. Hata ukiangalia vitabu vya dini, tunaona Ayubu alipata collapse.
Mke wake alimpa muda wa ku return. Alivyoona return, hata huyo mwanamke alikuwa ni mwema vipi, akaanza kumbadilikia Ayubu, akamwambia bwana, kufuru kafe. Sawa, yeye akaolewe na mwanamke na mwanaume mwingine. Of course ni wanawake wote wako hivyo. Wanawake huwa wanaongozwa na hisia. Kwa hiyo mwanamke wako atakupa muda wa kurudi katika ile hali yako ya zamani. Sasa usizubae. Pambana, pambana, pambana mwanaume, pambana uinuke, pambana urudi katika ile hali ambayo ulimtongozea nayo, maisha yako mazuri. Usikae kwa sababu eti mwanamke wako ni mwema, ukanani. Utashangaa huyo mwanamke mwema baada ya muda anaanza kukuvunjia heshima. Baada ya muda hata watoto wako wataanza kukutreat tofauti ulivyokuwa umezoea na kuheshimu baba nini. Wataanza kukutreat tofauti, mwanamke wako ataanza kujiadibisha tofauti kwa sababu ya makosa yako wewe. Sio makosa ya mwanamke, makosa ni ya kwako wewe bro. Mwanamke anatakiwa kila siku unapokuwa naye una grow, una grow, una grow, unazidi kuwa na maisha mazuri, unazidi. Kama uwezi, kama unaona ni msalaba huo usioe, basi usiwe kwenye mahusiano, achia wanaoweza. Okay? Namba 2, jitengenezee heshima. Okay? Sio lazima, yani wewe kama mwanaume unaishi na mwanamke wako, labda mke wako, mke mwema, hutamwambia kila siku niheshimu, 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 alafu naishi anyhow. Natarajia kuheshimu, ni ngumu sana. Mtu unaweza kumkoromea kuheshimu tu bila sababu yoyote, ni mtu ambaye unakutana naye ndani ya muda mfupi, lakini mwanamke wako ambaye anakujua unalalaje, unaamkaje, una uwezo ukamcommand akurespect without reason, bila sababu ya msingi. Sawa? Kuna vitu unatakiwa uvifanye ambavyo vitakutengenezea heshima wewe mwenyewe. Kwanza, mheshimu mwanamke wako. Mwanamke unajua sometimes anaweza akawa bored kwenye mahusiano, kwa hiyo anaweza akakuanzishia chokochoko tu, labda akakuchokonoa, akakufanya ureact, ukasirike nini. Sasa usimvunjie mwanamke wako heshima, ukaanza kumgombeza, unamfokea kama mtoto mdogo. No. No, hata unavyo demand respect utakiwi hata mwanamke wako anapokosea utakiwi kumkosoa yani kama mtoto mdogo. Naposema angalia mwanamke wako asikuvunjie heshima, sio kwamba uanze kumkosoa bwana sijui nini, unamfokea nini, unampiga. Hapana, hivyo wewe ndio unajivunjia heshima. Yaani hata kama ukifanya hivyo utarajia mwanamke akuheshimu, ndo yani hakuheshimu zaidi, anazidi kukudharau na kujua kwamba wewe ni mwanaume usiyejua kucontrol hisia zako. Yaani wewe uko kama mwanamke. Mwanamke ndo hawezi kucontrol hisia zake. Mwanaume unatakiwa uweze kucontrol hisia zako. Hata kama mwanamke anakukosea, mwambie kiustaarabu, bwana, kaa chini, tulia, ipo hivi na hivi na hivi na hivi, mimi sitaki kitu hichi, sitaki kitu hichi. Okay? Okay. Ukiona kama haifanyi kazi, unajaribu kumwambia mwanamke hivyo kiutaratibu, hakusikii, achana naye. Njia rahisi ni kuachana naye, sio kumfokea wala kumpiga wala kunini. Kwa hiyo jitengenezee heshima. Jitengenezee heshima, mheshimu mwanamke wako, treat watu vizuri. Okay? Unapojitengenezea heshima, mwanamke anakuheshimu, anaona huyu mtu ni mtu wa heshima. Okay? Namba 3, unatakiwa usiache zile njia ulizotumia kumpata. Kama kipindi kile unamapproach, ulikuwa unamtoa out, unampeleka maeneo fulani nini, basi vile vitu usiviache. Ndio maana kuna short yangu moja nilitengeneza nikasema, unavyoanza mahusiano ndivyo utaendeleza mahusiano, ndivyo utamaliza na yale mahusiano. Kama ulianza na mahusiano yako kwa kumshawishi mwanamke kwa kumpa pesa, basi unabidi uendelee kumpa pesa ili aendelee kuwa na wewe. Usifike sehemu ukasema eti bwana, eti sasa hivi nishampata ukarelax. Endelea kutumia vile vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani ili kumpata, akashawishika kuwa na wewe, basi endelea kutumia hivyo hivyo. Kama ulikuwa unamtoa out, kama alipenda personality yako, the way unaishi naye vizuri, unaongea naye vizuri, basi usiache. Yaani usifike sehemu ukamzoea mwanamke wako sana. Ukishamzoea mahusiano yako unayapeleka anaenda kufa. Kwa hiyo unabidi uwe makini sana unapoanza mahusiano, usiongozwe sana na mihemko. Unajua kabisa kipato chako hakiruhusu, unampeleka sehemu za gharama, una bust account yako ya benki, yani unajikakamua, unafanya vitu. Sawa, utampata huyo mwanamke. Lakini kumbuka ukishakuwa kwenye mahusiano naye unabidi uendelee kuvifanya vile vitu mara kadhaa kadhaa, yani mkiwa kwenye mahusiano, ili kuendelea kudumisha yale mahusiano. Kwa hiyo kama ulijikakamua ukafanya vitu ambavyo huviwezi, sio utaumia sana. Na hata kama utaumia, mwanamke wako atapoteza interest na wewe. Akitokea mtu mwingine anafanya hivyo atashawishika kwenda. Utamlaumu mwanamke wako, lakini makosa yalikuwa ni ya kwako. Ndio maana hata unapoenda kwenye first date au unapoanza kutoka na mwanamke, mkaribishe kwenye uhalisia wa maisha yako. Okay? Kama wewe ni mtu wa gym, peleke gym. Kama wewe ni mtu wa sijui nini, yani mpeleke kwenye vile vitu ambavyo unajua hivi ni ndio maisha yangu ya kila siku. Si unanipata? Usimpeleke eneo ambalo unajua hili linaigiza, kwa sababu litakucost one day.
Asante kwa kuangalia video yangu, like, comment, share, subscribe. Nataka nisikie na mawazo yako pia.